Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tupo katika viwanja vya Almadrasa QUDURAT wakiwa katika jambo lao adhimu la katika mazazi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, karibuni, nipo na ndugu yangu ama ustazi wetu Sheikh Kesi, tukiwa katika viwanja hivi vya QUDURAT. Yeye tunataka atueleze katika ujio huu wa mwaka huu katika hadhara yake ametuandalia nini ama kuna kipi ambacho anachokifanya mwaka huu katika hafla hii ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, nipo naye, yeye ndio atajitambulisha zaidi. Naam, karibu Maalim Kesi.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu, nimekupata, nimekuelewa kwa uzuri kabisa.
Naam.
Kwanza niliweke jambo sawa sawa. QUDURAT Lillah hili waliolifanya leo sio maulidi yao kubwa.
Sawa sawa.
Sio maulidi yao kubwa, ni sherehe ya kumpongeza dada yao.
Sawa sawa.
Wameamua kuandaa jambo hili kwa sababu mwaka huu wao hawakuandaa jambo lolote, yani hawana shughuli ya maulidi kubwa kutokana na sababu za kimsingi za darasani pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakaamua wasiwe kimya, waandae jambo hili la usiku wa tabasamu ili watu watambue uwepo wao. Isitokee mtu akasema kwamba QUDURAT bwana haipo kwa sababu mwaka jana hakufanya jambo. Hapana, tukakusanya madirisi hizo mbili tatu ili kuweza kufanya majambo yakae sawa sawa mwalimu, inshallah.
Naam, Mwalimu Kesi, nilikuwa nataka nijue ama nielewe hii QUDURAT ni madrasa ambayo inajulikana kwa hapa Dar es Salaam. Na vipi katika mtazamo wenu wa mwaka huu ama mwaka jana katika kufanya shughuli ya mazazi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi mwaka huu mbona hatukuona lile jambo la madrasa, ila tumepewa surprise ikiwa wewe ni mwenzetu katika media hii ya Swirata Online Television, lakini umetufanyia surprise. Sisi sote ni wamoja. Je, katika kuandaa surprise hii vipi kuhusu mtazamo wa madrasa yetu katika ufanyaji wa hadhara mwaka huu? Je, jambo lipo ama jambo limesogezwa mbele mpaka mwakani?
Inshallah mwalimu, hilo nilijibu kwa uzuri kabisa. QUDURAT Madrasa mwaka huu hafanyi maulidi kwa sababu, labda niweke wazi, QUDURAT Madrasa ameamua kukarabati darasa.
Ndio.
Darasa kulitengeneza, kulifanya darasa kwa darasa la kisasa. Kwa hiyo kwa sababu hizo wakaona waache kufanya maulidi kubwa ambazo zinagharimu pesa nyingi, washughulikie pahara ambapo watoto wanasoma dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini QUDURAT Madrasa pia Allah akijalia kheri mwakani inshallah, sasa hivi tushaanza maandalizi. Ikifika mwezi wa 7 mwakani inshallah, QUDURAT Madrasa Day tuna jambo kubwa tunalileta kwenye media.
Naam.
Jambo kubwa sana linafanyika.
Sawa.
Bwana, mwakani Allah akijalia kheri. Kwa hilo niliweke sawa mwalimu.
Naam, hapo hapo Mwalimu Kesi, labda nikuulize jambo moja katika hafla hii ya leo uliotuandalia.
Ndio. Ndio.
Labda kuna tukiacha nyinyi QUDURAT, kuna madrasa gani kubwa ambazo mlizozialika mwaka huu kufanya kama surprise katika mazazi kama haya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe ulifanya ni kama surprise ya nyumbani? Je, kuna darasa gani kubwa ambazo ni darasa alikwa katika madrasa moja ama mbili?
Ndio.
Tutaka tujue kuna madrasa kubwa ni madrasa gani ambayo mlioalika.
Inshallah kwenye kiwanja hiki darasa ambalo sasa hivi linafanya vizuri nalo limefika kwenye hadhara hii, Tanbii Madrasa kutokea kule Mbagala ndio wamefika kwenye viwanja hivi, lakini tulitegemea kuona ndugu zetu Musawara nao jirani zetu nao wakubwa kwenye majambo haya, lakini kutokana na sababu za msingi sisi binafsi Kudra wametupa hizo sababu, tumewaelewa. Basi inshallah tumewapa ruksa waendelee na mambo mengine ili mambo yapate kukaa vizuri.
Naam, nashukuru sana Mwalimu Kesi.
Kwanza cha kwanza napenda kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na pia tunawashukuru sana wageni wetu wote waliokuja katika shughuli yetu, na pia tunawashukuru ujio wenu Swiratwa kwa kuja katika shughuli yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu shughuli yetu, tunamshukuru Mungu imeenda vizuri na wageni wetu wote wamekaribia, wamekuja kwa muda muafaka na shughuli yetu imeenda kwa muda muafaka. Kwa hiyo kwa hilo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Sawa, nashukuru dada Asnati. Nikuulize kitu katika miongoni wa wanafunzi, natumai wewe ni mwanafunzi wa Madrasa QUDURAT, si ndio?
Vipi katika mwaka huu, mbona Qudrati ilipotea ndani ya miaka miwili mitatu, hatujaona kuja mashuhurini sehemu mbalimbali, hamjafanya shughuli ndani ya miaka miwili ama mitatu. Je, waweza kunijuza sababu ilikuwa ni nini? Labda madrasani, ikiwa wewe kama ni mwanafunzi, labda itakuwa kuna changamoto uliziona.
Changamoto zilitokea tu baadhi ya yani watu labda kuwa labda na mambo mengi katika maisha yao. Si unajua tena walimu nao pia wanajitafutia riziki zao. Kwa hapa katikati kidogo tuliumba, ila kwa sasa hivi tuseme tunamshukuru Mungu tumerudi na tunahakikisha mtatuona tu kwenye majambo mbalimbali.
Naam. Je, nilikuwa nataka tuangalie angalizo yani katika shughuli hii, vijana mlivyojipanga kuiandaa hii shughuli na maustadhi. Je, nyinyi vijana mlijipanga vipi na maustadhi walijipanga vipi mpaka kuiandaa shughuli kama hii? Pia kuna maandalizi, shughuli ni shughuli, haina udogo. Je, nyinyi kuna changamoto gani mmeziona kwenye shughuli na walimu wenu angalizo?
Changamoto zilitokea, changamoto ni ndogo ndogo tu kama ya mvua, ila tunamshukuru Mungu tu kwamba yani viongozi walikaa na sisi wanafunzi wao tukaongea vizuri kwamba hapa bwana kuna kitu moja mbili tatu ambacho kinabidi kifanyike. Kwa mfano labda inabidi tutoe michango ili mradi jambo letu liende salama salimini.
Naam. Jengine la mwisho, ili itakuwa nje ya uwezo wako, labda nikuulize, ulisikia tetesi au mazungumzo kwa maustadhi kwamba mwaka huu hamkuweza kufanya hadhara ya maulidi ya Almadrasa Qudrati? Je, tetesi mwakani inaweza au haitowezekana kwa mwakani? Tetesi za chini chini, lakini
Tuseme kwanza inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila yani hapo inabidi kwanza mjue tunaweza tukafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutafanya inshallah biiznillah. Tunamuomba sana Mungu ili mradi tupate, yani atupe kwanza baraka zake, mradi tufanikiwe kufanya jambo letu vizuri salama bin salimini. Kwa tetesi hizo zipo.
Nashukuru sana dada Asnati. Je, Almadrasa Qudrati mara ya mwisho ni lini kufanya hadhara ya maulidi au kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Chimbuko la Almadrasa Qudrati tulianzia na darasa inaitwa Nukamalia, ila katika migogoro tu, migogoro ya kidini, tukatoka baadhi ya vijana, ndio tukaja tukaanzisha Qudrati mnamo mwaka 2020. Tukajiweka sawa katika majambo haya ya twali na masomo kwa wanafunzi, tukapewa eneo. Tunashukuru kuna mzazi wetu alijitolea akatupa eneo, tukajenga darasa letu hivyo hivyo kidogo kidogo hadi sasa hivi ilipofikia, inshallah tunamshukuru Mungu. Ila mara mwisho kufanya hadhara kama hii ilikuwa ni mwezi wa 5 tarehe 28, ilikuwa ni shughuli kama hii ya dada yetu.
Mwaka gani?
Mwaka huu 2023. Ila bado tunaendelea kulikuza jina letu kwa kufanya shughuli nyingi ndogo ndogo, na inshallah tutafikia kufanya hadhara yetu kubwa.
Naam, ndugu yangu, ustadhi wangu Mwalimu Abduli, kuna jambo nimeliona kwa mwaka huu. Huwa kwa nini madrasa nyingi sasa hivi zikifanya shughuli, maana tushazoea kuvaa mavazi meupe Tanzania hii kwenyewe kuna watu wanaita Tanzania wani silaha. Hawa wao ndio watu wa mavazi meupe, kofia nyeupe, kanzu nyeupe. Je, kwa upande wa madrasa hizi za sasa, kwa mmefumbua nini mpaka kupenda vazi hili la kanzu nyeupe wakati sisi tulikuwa tunatumia zamani? Kwa hiyo sasa hivi kwa Tanzania ama Dar es Salaam hii tuliwaachia Israa. Je, wewe kama wewe unalizungumzia vipi vazi la kanzu nyeupe ikiwa kama wewe nimekuona umevaa na wanafunzi wa madrasa wenzio? Je, kuna uzuri gani ambao unavutia katika vazi hili jeupe?
Rangi nyeupe kwanza ni nzuri. Kanzu nyeupe unavaa popote, unavalia kofia yoyote, kanzu nyeupe. Pia kanzu nyeupe inaweka vijana katika usmart. Mnapendeza mkikaa darasa, kuna kanzu nyeupe lazima ziwe safi, mnakuwa mnapendeza katika hali nzuri. Kanzu nyeupe inapendeza sana.
Mashallah. Na nikupe nafasi ya mwisho ili kuelezea usia ama nasaha kwa upande wenu nyinyi viongozi, kutoa shukrani za mwisho za kama ikiwa mwanafunzi ama mtingaji, kutoa nasaha ya mwisho kwako wewe. Naam.
Nashukuru tu darasa tulizozalika zimetuitika, japokuwa kuna mistake kidogo kidogo za darasa nyingine, ila nashukuru jambo letu limefana. Tunamshukuru Mungu kwa kutuweka hadi siku ya leo, maana ni uhai kidogo tangu tuanze kulitangaza. Tunamshukuru Mungu kikubwa inshallah.
Na
Kwanza kabisa Tukafanya shughuli bila kuwa na mazingira mazuri darasani kwetu.
Ndio.
Unajua eh? Lazima darasa liwe katika standard nzuri, katika ubora mzuri, walimu wazuri, uongozi umesimama imara.
Ndio.
Kwa sababu hiyo imesababisha tusifanye shughuli katika darasa letu. Mfano, kwanza kabisa hatujamaliza darasa letu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatuwezi tukahangaika kufanya shughuli wakati miundombinu ya darasani kwetu haijakaa sawa. Hiyo ni sababu kubwa ambayo imetufanya tusifanye shughuli darasani kwetu.
Na kwenye maandalizi ya walimu labda kuna itirafu, kwa sababu shughuli kama shughuli huandaliwa na walimu na wazazi. Labda katika maandalizi ya shughuli kikwamizi zaidi, yani kilichokwamisha katika maandalizi ya wazazi kutokuchelewa kutoa michango, ama maandalizi ya ustazi kuchelewa kutoa elimu kwa ajili ya wanafunzi, labda kuandaa maonesho kwa wanafunzi, labda hapa kuna changamoto gani ambayo ilotokea ya haraka haraka mpaka kusimama kwa shughuli?
Ya haraka haraka ni darasani hatuna mwalimu constant.
Ndio.
Ambaye anaweza akasimama imara kwamba huyu ndo mwalimu wetu permanent, yani siku zote atafundisha yeye, kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Vijana wanakuwa wanahitaji wajitegemee, wanahitaji waanzishe familia zao. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mtu anakuja darasani, lakini kuna wakati ukishafika anahitaji afanye biashara zake binafsi. Sasa inakuwa ni changamoto darasani kwetu kwa sababu kila kipindi walimu wanabadilika, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu tumempata mwalimu na natumai mwakani inshallah tutafanya ziara.
Naam, nikupe nafasi ya mwisho kwa ajili ya kuwakilisha wazazi, kuwakilisha walimu na wanafunzi wenzio kwa ujumla kwa kutoa shukurani ya shughuli hii mpaka tunafikia kwenye tamati. Tunakupa nafasi hii kwa ajili ya kutoa shukurani. Wewe ndio tumekupa nafasi hii.
Kwanza kabisa napenda kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Napenda kuwashukuru wote, ndugu, jamaa, marafiki, darasa alikwa na majirani kwa kuweza kufika katika shughuli yetu. Tunafurahi sana na tunawashukuru sana kwa sababu tunajua kwamba shughuli bila jirani haiwezekani na shughuli bila ushirikiano hamna kitu chochote. Inabidi tuishi na watu vizuri, tushirikiane kwa sababu anasema kidole kimoja hakivunji chawa na ushirikiano ni nguvu.
Mashallah. Naam, tunashukuru. Tulikuwa na dada yangu wa Almadrasa QUDURAT na yeye ndiye mwanafunzi bora ambaye aloweza kufikisha hapa katika tamati yetu. Mbele ya kamera nipo na ndugu yangu Ramadhani, nami Alhaji Daudi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.